Sababu ya pili kwa nini wanaume wanacheat ni kipato. Wanaume wengi matajiri, sio wote, naomba jamani mnichukulie vizuri hiki nitachokisema, sio wote, lakini wanaume wengi wenye kipato kizuri kwa asilimia kubwa ndio wanaoongoza kwa kucheat. Kwa nini wanacheat? Kwa sababu wana uwezo wa kumudu more than one family. Kwa hiyo wanaume hao kutokana na lifestyle yao ilivyo, kutokana na makundi ambao wanakuwa wamejiassociate nayo, kutokana na mizungu daily day routine zile, ndio zinawapelekea wanaume hao kwa asilimia kubwa kucheat. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke tajiri, be careful, muombe sana, mkabidhi sana kwa Mungu. That's the only security. That's the only way you can secure him. So hakikisha hiyo point ya pili. Na wengi nimekuambia wanacheat kwa sababu wanajiona they are financial good. They can do anything kwa sababu ana uwezo wa kwenda sehemu, ana uwezo wa kupay bills zote, ana uwezo wa kulala hoteli yoyote. Na kumbuka ni watu ambao wanakuwa wanawindwa sana na wadada. Kwa sababu mwanaume akishakuwa tajiri, wadada wengi sana, especially sasa hivi Bongo, mwanaume akishajulikana tu ni tajiri, wadada wote wanavomkimbilia, wanavomtafuta, wanavomDM. So sababu ya pili ni kipato. Mwanaume akiwa na kipato kikubwa sana, kama hana Mungu, kama hana self control, kucheat hawezi kuepuka. Kwa hiyo ni sababu ya pili ya kwa nini wanaume wanacheat. I know ziko sababu nyingi, lakini pia kuna wanaume watajiri wengi ambao hawacheat. Sawa jamani.